Wale ambao wanajifunga vitu ambazo si za Mungu, nia yao ikiwa ni kuondoa watu wa Mungu katika mipango yao. Nimekuja nikuongeleshe, nikuambie, shika sana ile ambacho uko nacho, shika sana ile ambacho unafundisha cha ukweli, maana kinakusaidia. LGBTQ haitakusaidia, Illuminati haitasaidia, maana mwisho wake ni kilio. Lakini Yesu ana msaada. Angalia mbweha wasije wakakuondoa katika mipango ya Bwana. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa sana. Suleimani akasema, Bwana tuondolee mbweha wadogo, wale ambao wameingia katika shamba la mizabibu, wanaiharibu wakati imeanza kuchanua, wakati imeanza kuwa na maua maua, wanaingia hapo wanaharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Wimbo Ulio Bora 2:15, nisome pale alafu tutarudi hapo tu kwa hiyo maandiko, bado nakimbizana na masaa. Maandiko inasema katika Wimbo Ulio Bora 15, kifungu cha pili 15, maandiko inasema tukamatie mbweha wale mbweha wadogo auharibio mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mbweha wameingia hata si kwa kanisa, hata kwa kazi wameingia, kunja hata kuvunja watu moyo, wameingia hata popote pale ambapo wanaona pana msaada wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana Suleimani anasema tukamatie mbweha wadogo. Bwana Yesu apewe sifa, ili wasiharibu ile mizabibu, maana ikianza kuchanua, hapo ndipo mbweha wanatokea na kuweza kuharibu ile mizabibu ili isitoe matunda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akaambiwa Ezekieli ya kwamba waambie wale watu ambao wanashona ilizi, wale watu ambao nia yao si nzuri kwa watu wa Mungu. Nimekuja niongee na mtu asubuhi ya leo ya kwamba ushikilia kile ulicho nacho, maana mbweha wametumwa ili wakuje wakuharibie. Mbweha wametumwa waharibu huduma yako. Mbweha wametumwa waharibu kile ambacho umeshika na mikono yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata mbweha wanaharibu kazi, tusije tukamtumikia Bwana vizuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakiangalia waone umeanza kuchukua step ya kumtumikia Bwana, nao wanaingia ili wakuharibie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata wakati juzi kile kilitendeka kwangu, si kana kwamba eti kilikuwa kifanyike, ni kwa sababu ya vita. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kwa sababu nizuiliwe nisimtumikie Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mbweha wametumwa ili waje wazuilie watu, naye mimi niko ninatembea na maandiko iliyo katika Warumi inasema hakuna kitu kitanitenganisha na upendo wa Baba. Haleluya. Usitenganishwe na mbweha, wamejaa kila mahali, wasikutenganishe. Kama Suleimani ni mfalme na anasema tuondolee mbweha, aliona wako, aliona ni wengi wamejaa ambao wanavunja watu moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 19 unasema, nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makozi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuzuia roho za watu ambao haiwapasi kufa na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Jui kama uliwaiona mchawi. Watu wengi hapa naelewa wanajua wachawi. Mchawi nia yake ni kuharibu na hakuna msaada anapata. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nia yake ni kuharibu na hakuna msaada anapata. Bwana Yesu apewe sifa. Hataki kichinji ikiendelea, hataki mambo mazuri ikifanyika na hakuna msaada anapata. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema wanaziua roho ambazo hazifai kufa na kuzihifadhi roho ambazo hazipaswi kuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati mchawi anaporoga, yeye uronga, na akiroga anamalizana na yule mtu, na yeye anataka aishi na anataka akae maisha mazuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo ni jukumu letu.
Watu ambao tumeokoka tuangalie vile tutaenda sawa na Bwana, tuangalie vile boya hawatakuja kutuhubiria uongo, hawatakuja kutuambia mambo ambayo si kwa mapenzi ya Bwana, hawatakuja kutuambia tuondoke kwa Bwana. Kwa hivyo tunaangalia kwa macho ya kiroho, tutazame tusitolewe katika mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini furaha, maandiko inasema ole wao, ole wao, ole wao, maana mwisho wao utakuwa mbaya zaidi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe kama mwanadamu unajijua na unaelewa rafiki zako na unaelewa wale unashinda nao, nini ukuambia, nini wao husema katika maisha, nini huongea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Si kwa kubahatisha, rafiki zako unazijua, unawajua vizuri vile wanaongeanga. Unajua hii mtu iko na Mungu ama haina Mungu. Hii mtu inanipeleka kwa njia sawa ama inanipoteza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana atuondolee mbweha hata kwa madhabahu yake tupate njia ya kupita. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nasema Bwana aondoe mbweha hata kwa kazi zetu ili tumtumikie Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana aondoe wale watu ambao hukula vitu zetu ili Mungu atupe uwezo wa kuendelea na safari. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu kama hata tuondolea mbweha watakaa hapo. Watakuwa wanatukula kula pole pole. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana hata kama Yesu alitutuma kama wanakondoo juu ya umbwa mwitu, lazima nasi tujiangalie, ikiruka na sisi tunaruka pande nyingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hatutakaa hapo, maana lazima waondoke, waachilie watu wa Mungu wamtumikie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lazima mbweha waondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tujiepushe na wanadamu ambao ni mbweha, wale ambao wametumwa katika nyumba ya Bwana ili kuondoa watu katika mapenzi ya Bwana. Maisha mengine ambao watu wanakaa, wacha nitumie neno hili. Maisha mengine ambao tunakaa si yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alituumba na akatuweka hapo. Pale mwanzo alisema, nimeumba mwanadamu atawale vitu zote kwa maji, hata ndege wa angani wote utawale. Lakini kwa leo hatutawali. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tumezingirwa na mbweha. Tumezingirwa na watu ambao si kwa mapenzi ya Bwana, wako hapo watuondoe, lakini nao si lazima wakue hapo. Ili nazi, unajua shida yetu ni kuwa vita iko na ni mingi, lakini hatupingani. Hiyo ndio shida ile iko. Si kwa kujisifu na si kwa kusema nini. Hapo ukiuliza mtu hii mwaka yote ulifunga, nakwambia sikuona hiyo nafasi. Sikupata hiyo nafasi. No, si tuongee tu ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Sihukumu mtu mimi. Na mimi hata siko hapo kwa kuhukumu. Lakini vita ni mingi, na wakati ulipookoka ulitangaza vita, lakini haujapata hata na nafasi ka kuomba Mungu hata at least siku moja mwambie Bwana, leo nafunga kwa sababu ya maisha yangu, kuna mbweha wamejaa hapo, kuna vita iko mbele yangu, Mungu nisaidie. Kwa nini tunaishi maisha ambayo si yetu nikiwa hapo? Kwa sababu vita, unajua kuna maandiko nilisoma ikaniambia kwamba ukishindwa wakati wa vita nguvu zako ni kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishindwa wakati wa vita nguvu ni kidogo. Haleluya. Kwa hivyo tunashindwa kwa sababu nguvu ni kidogo, hatujaziongezea, hatujazitia moto ili tuweze kupingana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo nasi kama watu wa Mungu na watu ambao wamejitoa, lazima tuongezee maombi yetu makaa, lazima tuongezee maombi yetu moto, ili wakati mbweha watakapokuja wasituweze. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ili Bwana atuondolee mbweha, lakini ole wao. Haleluya. Ole wao. 20 inasema, basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amekunja na Mungu atakunja. Anasema ya kwamba ni kinyume cha hirizi, ni kinyume.